Kwa Adamu, Yesu, manabii wote walikuwa ni Waislamu. Na leo hivi wamekuja wakisema hivi, Wayahudi walipewa Sabato. Na hao Wayahudi wanaamini ya kwamba walikuwa tena Waislamu, lakini ni uongo. Kwa sababu gani? Wagalatia 1:13 inasema Wayahudi ni dini, Uyahudi ni dini, ilikuwa ni dini. Swali yangu nauliza hivi, hawa Wayahudi ambao walipewa hiyo Sabato bado ndio hao Waislamu? Kwa sababu mliuliza hivi, msema hivi, dini zote, watu wote walikuwa ni Waislamu. Ukuje utuambie hao Wayahudi Sabato ilibadilishwa lini ikapelekwa Friday? Msomaji, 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 10:64 Qur'ani.
Niko inasema
Watu waambie Mungu alibadilisha lini? Lazima watu waambie Mungu alibadilisha lini. Soma.
1064
Sijui kama nimeeleka swali vizuri.
kabisa.
Soma.
1064 Qurani 1064 inasema hivi.
Inasemaje? Soma.
Inasema
10
1064 Qurani inasema hivi.
inasemaje?
Inasema wao wanena mema katika maisha ya duniani na katika akhera. Hakuna mabadiliko katika maneno ya Mwenyezi Mungu.
Hakuna nini?
Mabadiliko katika maneno ya Mwenyezi Mungu haiwezi badilika kabisa.
Kumbe Mungu hawezi badilisha maneno yake, sivyo? Swali yangu rahisi kabisa, ni wapi Mungu alibadilisha hiyo Sabato ikakuwa Ijumaa? Sijui kama nimeeleweka vizuri. Umenielewa Anwari? Hebu mpe maiki kwanza. Mpe maiki.
Eti haujaeleweka.
Mpe maiki.
Atapiga kelele mwalimu.
Ameelewa swali? Haya, njoo ujibu.
Swali ambalo limeenda university, liko na PhD hilo swali. Kwa hivyo Anwar, hata sitazungumza mengi, dakika 5 na kuwekea, na unapenda mic sana. Umetoka hapa na dakika 6, kwa hivyo hii tumia vizuri.
Haya sawa, wewe unababaika, si unitetee mwalimu wako. Kwanza swali ni nzuri sana kijana. Kidogo umeanza kuimprove. Sasa ndio umeanza kupata, naweza sema kama D minus. Sasa ndio umeanza kuimprove, ameanza kuelewa. Amekubali kwanza Wayahudi walikuwa ni Waislamu. Sasa anataka kujua hawa Waislamu ndio kweli walipewa hii Sabato. Anataka kujua hiyo tu. Kwanza amri ya Sabato ilikuwa ni kwa Musa. Mimi nauliza tu huyu Musa tu, hawa wewe na watu wako ambao mlikuwa mnashika Sabato, mlikuwa Waislamu ama hamkuwa Waislamu? Wakristo niulize nisiulize? Niulize nisiulize? 1084 Qur'ani.
Inasema
Qur'ani jibu iko tele kabisa.
bismillahi.
Musa na watu wake ambaye ni Wayahudi wakashika Sabato na Musa akapewa hizo amri. Je, huyu Musa na watu wake walikuwa ni Waislamu ama hawakuwa Waislamu? Soma sasa.
Alafu mimi nashangaa na Wakristo wa Jumapili ama wao sio Wakristo, manake hajataja hao na anataja wa Jumamosi tu.
Hawezi taja.
Inasema hivi,
Na kuna Kristo wa Jumapili na hao hawashiki Sabato.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Tena Wakristo ambao hawashiki Sabato duniani ni wengi kuliko nyinyi. Nyinyi mko kidogo sana tu, hata hamfiki hata 10,000. Soma hiyo kwanza.
Inasema, na Musa akasema,
Musa huyo anaongea ndani ya Qur'ani akasemaje?
enyi kaumu yangu,
Anawaambia, enyi watu wangu mliopewa Sabato,
ikiwa nyinyi mumemwamini Mwenyezi Mungu,
ikiwa nyinyi mumwamini Mwenyezi Mungu mkashika Sabato,
basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
nyinyi ni Waislamu kweli kweli. Unaona sasa, kumbe Musa na watu wake waliokuwa wanashika Sabato ni Waislamu kweli kweli. Swali nimekupa jibu cash. Sasa nauliza sasa, mimi ndo nauliza on top. Kama ni Waislamu, kwa nini hiyo ibada ni yao peke yao isituhusu sisi? 22:67.
22:67.
Hiyo ndo anajiuliza, anashangaa mbona wale Waislamu walipewa hiyo ibada na hawa hawakupewa?
Na kuna swali ya pili pia aliuliza.
Wale walikuwa ni watu wa Musa wamepewa Sabato na hawa watu wa Muhammad hawakupewa Sabato, kwa nini? Ndo anajiuliza kwa akili yake. Najibu automatic, mimi ni computer, najua ni nini kwa akili yako.
22:67
22:67 inasema kila umma.
inasemaje? Kila umma, yani kila generation, kila mtume na umma yake.
Unajua ameenda sokoni, muulizaji swali sokoni.
Muulizaji swali sokoni, wanafanya shura meeting kidogo, wanasema kanisa imebomoka.
Anauliza hapo tutakoroga vipi?
Soma.
Inasema hivi, ameuliza ilibadilishwa vipi? Inasema kila umma tumeujalia kawaida ya ibada
Kila umma tumejalia kawaida ya ibada wanayoishika.
wanayoishika.
Kwa hivyo ile umma ilikuwa ni ibada yao wanashika, na sisi ibada yetu tunashika. Sasa ilibadilishwa lini? 62 aya 9 Qur'ani maelezo.
62:9 inasema hivi,
Na napiga 9 leo. Soma hiyo.
22:9.
Mimi kawaida yangu swali ukiuliza na kujibu straight, si kama mwalimu wako. Mimi nimekutolea aya. Musa na watu wake waliokuwa wanashika sabato ni Wayahudi, dini yao Uislamu. Wana ibada zao na sisi tuna yetu. Sisi watu wa Muhammad tumepewa gani na ilibadilishwa lini? Soma hiyo.
Alafu hii Sabato isipokuwa ni huyu Ellen G. White, wangekuwa tu Jumapili hawa.
Ingekuwa imeenda.
Inasema enyi mliamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, ya Ijumaa, ya Ijumaa, ya Ijumaa.
Enyi mlioamini, siku gani? Siku gani? Siku gani? Jumaa. Endelea.
Nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Endeni upesi.
Kufanya hivi ni bora kwenu ikiwa mnajua hivi, basi fanyeni.
Naam. Ikiwa hivi fanyeni, unaambiwa fanya tu, hii Mungu anakurai tu, fanya. Enda maelezo sasa.
Na mimi sijaona Wakristo hapo. Inasema hivi,
Wakristo wapo, hao ni Waislamu. Soma hiyo.
siku ya Ijumaa
Siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi
haikatazwi kufanya kazi, kinyume cha wanavyodhani baadhi ya watu.
kama hao wanadhani ati na sisi pia ni kama hivyo hivyo tu. Endelea.
Wanaambiwa ukifika wakati wa kusali
Wanaambiwa ikifika wakati wa Ijumaa, wakati wa kusali, uende msikitini kusali.
uende kusali, sio wasifanye kazi kutwa.
Hatujawekewa sheria ngumu ya kufanya kazi au kutofanya kazi.
Na ikisha sala
Endelea. Ikimalizika hiyo sala, umeshaabudu Mungu,
watoke wakafanye kazi zao
unatoka unaenda unauza nguo zako na biashara yako.
kama walivyokuwa wakifanya.
Endelea. Sikiliza sasa, hawa ni Waislamu wa Mtume Muhammad. Wayahudi wa Musa walifanyaje?
Mayahudi
Mayahudi, kabila ya Wayahudi ni ya Uislamu.
ndio waliopewa mtihani wa kutofanya kazi Jumamosi.
Jumamosi ni Wayahudi tu ndio wamepewa hiyo mtihani, wale Waislamu wasifanye hiyo kazi.
Sio Mkikuyu kama Ndacha ndugu yangu huyu.
Si Wakikuyu. Na Wakristo hawako, kwa Waislamu hawako na huko hawako. Kwa Waislamu missing, kwa Wayahudi missing. Mmepotea katikati tu, mmepotelea hapo tu.
Alafu hata kubeba hiyo kitu amebeba wajue ni kazi.